Shalom, shalom mwanafamilia wa maombi ya ukombozi. Prophet Thadeo nazungumza hapa. Mungu akubariki sana. Nikualike sana katika maombi ya asubuhi na tuweze kumshukuru Mungu pamoja kwa namna ya kipekee. Ametupa baraka nyingi sana kuiona asubuhi ya leo. Kumbuka wako wengi ambao wamelala lakini hawakuweza kupata nafasi ya kuamka. Mimi na wewe ni nani? Ungana pamoja na mimi popote pale ulipo. Inua mkono wako tuweze kumtukuza Roho Mtakatifu. Nifuatishe maombi haya. Sema, Bwana Yesu, ninakutukuza sana asubuhi ya leo. Umenipa kibali na umenipa upendeleo. Hakika nimeona utukufu wako. Nimeona nguvu zako, nimeona baraka zako. Asante kwa kunipenda, kwa kunithamini. Hata na mimi kunipa nafasi siku ya leo nisimame mbele zako. Sioni kama ni upendeleo tu wa kwangu mwenyewe, bali ni upendeleo wako ambao Baba umenipendelea, kwa sababu wako wengi ambao waliweza kulala wa kuamka. Mimi ni nani mbele yako? Asante Bwana Yesu kwa kunitunza. Asante Bwana Yesu kwa kuniinua. Utukufu na heshima na enzi na nguvu narudisha kwako asubuhi ya leo. Moyo wangu una furaha ndani yangu kuiona asubuhi ya leo. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Mshukuru Mungu, tamka, sema asante Roho Mtakatifu. Mshukuru Mungu, mwambie asante Yesu. Mwambie asante Yesu. Mwambie asante Yesu. Kiri kwa kinywa chako. Mwambie asante Yesu. Mwambie asante Yesu. Mwambie asante Yesu. Mandara makuria masika. Asante Roho Mtakatifu. Asante Yesu Kristo. Pokea utukufu na enzi na nguvu na mamlaka katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amen. Kwa mkono wako unaweza kuandika kwenye comment, sema amina. Hii ni simbo, ni ishara kwamba na wewe umeungana pamoja na sisi kwenye maombi haya. Nichukue nafasi hii kama ndio kwanza unafungua channel hii, Prophet Thadeo nazungumza hapa. Nikuombe sana usubscribe channel hii ya maombi ambayo yamekuwa ni maombi ya baraka sana, yakigusa maelfu ya watu, watu wakipona, watu wakifunguliwa, watu wakiwekwa huru. Ninaomba uchukue nafasi usubscribe uweze kupata maombi ya kila siku asubuhi na zile zaburi za ulinzi. Na kwenye program zetu za maombi itakuwa ni baraka nyingi, na uendelee kupata hizi baraka kupitia madhabahu hii. Jambo kubwa sana ambalo unahitaji kulifanya, usikubali kusikiliza peke yako maombi haya. Kumbuka maombi ni ufunguo, maombi ni neema, maombi ni utukufu. Unapochukua link hii na kukopi na kupeleka kwa mtu mwingine na kumpa mtu mwingine, kwanza umehubiri Injili, lakini pia umeenda kumsaidia yule mtu, umeenda kumfungua. Huwezi jua ni nani amekusudiwa. Atakushukuru, atasema ninashukuru niliposikiza maombi nimepona. Kwa hiyo utukufu sio wa kwangu, utukufu ni wa Kristo. Fanya hiyo kazi, copy link, share, peleka kwa groups, peleka kila eneo, kwa WhatsApp, kwa Facebook. Sambaza moto. Unaposambaza moto huu unaenda kufungua watu. Glory to Jesus. Jambo la muhimu sana, na unapoendelea kufuatilia maombi haya kila siku, weka agano. Biblia inasema ya kwamba ninawatafuta watu ambao wamefanya agano na mimi kwa dhabihu. Soma kwenye kile kitabu cha Zaburi sura ya 50. Kuweka agano kila siku unaposikiza maombi, toa sadaka yako. Na usifanye tu kuzoea, kwa sababu kuna watu ambao wamezoea kila siku wanaomba. Hapana, usiingie kwa watu wanaozoea. Wewe kila siku jiwekee agano la kutoa sadaka unaposikiza maombi. Watu ambao wamekuwa wanafanya hivi, maisha yao yamebadilika, hatima zao zimebadilika, na wanashuhudia mkono wa Mungu ukiendelea kufanya kwa namna ya ajabu. Ona wewe fanya kazi hiyo, utaona mkono wa Bwana. Ninajua ninazungumza na mtu pia ambaye amekuwa anapita kwenye changamoto kadha wa kadha, na hii changamoto inawezekana wewe imekushinda, lakini Yesu bado hajamshinda. Naomba nishirikishe changamoto yako kupitia namba ya WhatsApp iliyoko hapo, na nitumie hiyo changamoto yako tuweze kusimama pamoja na wewe. Lakini pia na kama unahitaji kujoin kwenye group letu la maombi ili uweze kupata maelekezo ya maombi pamoja na maombi, basi kama unahitaji kujiunga WhatsApp, basi nitumie message kwamba unahitaji kujiunga WhatsApp kupitia namba ya WhatsApp. Namba zote za sadaka pamoja na WhatsApp ziko kwenye screen. Mungu akubariki sana. Tuna nguvu kubwa asubuhi ya leo. Nguvu hii tulionayo ni ya kuhakikisha Yesu Kristo anatenda muujiza. Nguvu tuliyopewa asubuhi ya leo Ni nguvu ya kurudisha mateka, mateka ya hatima, mateka ya mali, mateka, mateka, mateka. Neno letu la msingi linatoka katika kitabu kile cha Isaya, Isaya sura ile ya 17 na mstari mmoja tu wa 4. Isaya 17 na mstari mmoja wa 4. Biblia inasema kitu kikubwa sana pale. Wakati wa jioni, tazama kuna hofu. Na kabla ya mapambauko na mapambazuko hawako. Biblia inasema hilo ndio fungu lao watutekao, fungu la watutekao, fungu la watutekao. Anasema na ajali yao wanaotunyang'anya mali zetu. My Jesus, wanaotunyang'anya mali zetu, wanaotunyang'anya mali zetu. Makarabakosatarabashi. Wakati ninaomba asubuhi nikapewa mstari wa Isaya 17, 17, 14. Kumbe kuna watu wametunyang'anya mali zetu. Kuna watu wamenyang'anya hatima yako. Kuna watu wamenyang'anya mali zako. Mungu amenituma kukurudishia kile ulichonyang'anywa asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Ninaongea na mtu mmoja ambaye tayari ulikuwa umepiga hatua na tayari ulikuwa unaenda, ulikuwa unapiga hatua kubwa, lakini ghafla umeshangaa umefilisika. Ninaongea na mtu mmoja ambaye sasa ananisikia, ni ghafla umeshangaa ulikuwa unapiga hatua, lakini ghafla umeshangaa umerudishwa nyuma na hujui umerudi nyuma kwa namna gani. Ninazungumza na mtu mmoja ambaye umeshangaa unaingia kwenye dimbwi la madeni na haukujua kwenye hilo dimbwi la madeni uliingia vipi. Ninaongea na mtu mmoja ambaye umejikuta unajaribu kupiga hatua lakini hatua zako haziendi, na kila ukipiga hatua unarudishwa nyuma. Wakati ninaendelea kuomba, nikawa ninaona baba mmoja ameshika kichwa na mama mmoja ameshika kichwa, ni kana kwamba ana mawazo na hajui namna gani atasaidika. Nikasikia sauti ya Mungu, huyu amenyang'anywa mali zake, na ndio natakiwa useme naye asubuhi ya leo. Kwa hiyo nimekuja kwako kama nabii kusema na wewe. Nawezekana ni wewe unayenisikia na umekuwa unapita katika situation ngumu ya kiuchumi, na hapo unapopitia unahisi kwamba umefika mwisho. Ninasikia sauti ya Mungu ananiambia huo sio mwisho bado, kwa sababu kuna neema inaenda kurudi tena kwenye maisha yako. Nataka nikwambie ya kwamba waliofanya kazi hiyo, waliokwenda kwa waganga na wachawi na washirikina ili wakunyang'anye mali zako, kuna kitu walifanya. Wengine walienda wakazika hatima yako. Wengine walienda wakatoa sadaka wakazika ndoto zako. Wengine walienda kutoa sadaka wakazika biashara yako. Wengine wakatoa sadaka wakasema mtu huyu tayari tumemnyang'anya hatima. Siku hizi hakuna wizi wa kupiga Fatuma, ila kuna wizi wa kichawi na wizi wa kishirikina. Watu wanakunyang'anya mali yako wakati wewe umelala usingizi, na watu wameshakunyang'anya. Kuna mtu alikuja akachukua pesa kwa mkono wako, tayari akakunyang'anya fedha zako, akaenda kuzifunga makaburini, na unashangaa unapata hasara. Kuna njia nyingi ambazo ufalme wa giza unaweza kukunyang'anya mali zako. Ndio maana nasema wakati wa jioni, tazama kuna hofu, na kabla ya mapambazuko hawako tena, jamaa ameshakimbia. Anasema hilo ndilo fungu lao wale wanaotuteka. Umeona wanakuteka kwa namna gani? Wanakuteka kiroho, wanakuteka we bila kujua, wanateka maisha yako bila kujua. Na anasema hivi, wanaotunyang'anya mali zetu. Umenyang'anywa mali zako bila wewe kujua. Mungu ananipa upako kama ndio wewe umenyang'anywa mali zako na unataka Mungu akurudishie. Saa hii nataka niombe, na leo hii utatoa ushuhuda kwamba mali zako zimerudi. Kama kuna watu na wadai watakutumia pesa. Kama kuna watu ambao wamenyang'anya pesa zako watarudisha hizo fedha. Kama umekuwa na madeni utashangaa Mungu anafuta hiyo madeni. Nataka niongee na mtu mmoja yule ambaye yuko tayari asema, ni mimi hapa nabii wa Mungu nazungumza na mimi. Ni mimi hapa nabii wa Mungu nazungumza na mimi. Andika Sema ni mimi hapa, nabii wa Mungu nazungumza na mimi. Unahangaika upati kazi, kumbe walishakunyang'anya kazi. Uko nje ya nchi, diaspora, uko unazunguka lakini hamna kazi unapata, na pesa unapata zote unashangaa ni madeni, ni kulipa bili tu, bills, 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 na mwisho wa siku hamna kitu unapata, na mwisho wa siku nyumbani hamna kitu inaenda. Kumbe kunumenyang'anywa katika ulimwengu wa roho. Kuna walio kunyang'anya, nataka nikurudishie. Kuna mtu asubuhi ya leo anasema, Baba, nataka unirudishie vitu vyako. Watu 100, watu 100 ambao nitarudisha mali zao. Watu 100, sihitaji watu wengi, ni watu 100. Na kama ni naomba kamata sadaka yako, hata kama ni 10,000, hata kama ni 10,000 wewe ikamate, hata kama ni 5,000, vidole 5 na vidole 10, nataka nikurudishie sahihi, nataka nikurudishie sahihi, sahihi, wala sio kesho, sio kesho. Waliokunyang'anya, mimi Mungu amenipa ufunguo asubuhi ya leo, nirudishe, nirudishe, na nataka nirudishe sahihi. Kama uko tayari, naomba inua mkono wako, naomba unifuatishe maombi haya kwa imani. Amini, sema: Bwana Yesu, Bwana Yesu, niko hapa mtumishi wako, nimesimama mbele zako katika jina la Yesu. Kuna watu walinyang'anya fedha zangu, wakanyang'anya mali zangu, wakanyang'anya viwanja vyangu, wakanyang'anya hatima yangu, wakanyang'anya utajiri wangu. Ninatangaza katika jina la Yesu, na kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo, na kwa uwezo wa damu ya Yesu Kristo, Baba, ninarudisha chochote kilichochukuliwa kwenye mikono yangu. Mali zangu hakuna atakayezila, ninazirudisha kwenye mikono yangu katika jina la Yesu Kristo. Kila roho inayonifuatilia ya kupoteza leo iachie maisha yangu katika jina la Yesu. Robo sandarama koria basika, anza kuomba, tamka. Baba, natangaza asubuhi ya leo, ninamgusa mama huyu, namgusa baba huyu, natangaza hiyo mali iliyotekwa, hiyo mali iliyonyang'anywa, ninairudisha mikononi mwake. Robo sandarama koria basata rikana raba koria rasanta raba kosha rina raba koraba shaka, ninakurudishia, ninakurudishia utajiri wako, ninakurudishia neema yako, ninakurudishia utukufu wako, ninakurudishia vitu vyako. Rikana ramasata Rosanda ramakuria risantarababa, ninakamata hiyo nguvu ya giza, nguvu ya wachawi, nguvu ya waganga, nguvu ya ufalme wa giza, nguvu ya ufalme wa giza inayotenda kazi, ninaipasua kwa damu ya Yesu Kristo. Ratasata rasatata rakabakasha ratarakasha rikatarabosha ratatatata rapasata, narodesha narodesha rikanorosata ratarata rekana rababa shantarabakoria ratasatara rikana rababa shata roshanda raba raboshata rotarababa robosha rekano roboshata rikataraboro shatarabababa. Natangaza, achia, achia fedha zake, achia, achia, achia mali zake, narudisha kwenye mikono yake, narudisha kwenye mikono yake kwa jina la Yesu. Asubuhi ya leo Baba, narudisha, narudisha neema, neema iliyotoweka, narudisha neema iliyotekwa, na kurudishia asubuhi ya leo, na kurudishia asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninatangaza neema irudi, utajiri urudi, baraka irudi, iliyotekwa virudi katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, asante Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mtu mmoja aseme amen. Naomba fanya kitu hiki. Chukua namba hii ya sadaka ya 0756 934 903, iko hapo hapo kwenye skrini. Tuma sadaka yako, na ukimaliza naomba unitumie kwa njia ya WhatsApp. Tuma hiyo message yako kwa njia ya WhatsApp ambayo umetumia sadaka, na unieleze hicho unachopitia, na nitakuongoza kwenye maombi. Utashangaa utajiri wako na neema iliyotekwa inakurudia katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni akubariki. Yoyote anayegusa sadaka, Mungu wa mbinguni akubariki katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amen, amen. Nikukaribishe sana katika madhabahu ya Mlango wa Ukombozi hapa hapa Gairo, Morogoro nchini Tanzania. Lakini habari njema ni juu ya crossover night, crossover night ambayo hii crossover night maelfu ya watu kutoka mikoa yote ya Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania Watakuwa hapa hapa Gairo, Morogoro nchini Tanzania kwa ajili ya crossover night, the night of winners, the night of winners, the night of winners, the night of winners. Mungu akubariki sana. Shalom, shalom, shalom.